Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa tafakari ambayo tunakwenda kuitazama. Kwa utukufu wake tuende pamoja ili tuone Roho wa Mungu anasema nini nasi katika siku ya leo na kututafakarisha yale ambayo tunapashwa kuyaishi, kuyatafakari mbele zake Bwana. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kile kitabu cha Yohana, waraka wa pili wa Yohana sura ile ya 5. Nami ninayesema nawe katika kufundisha ni mtumishi wa Mungu Hellen Sogia. Karibu tuweze kwenda pamoja. Biblia inasema kuanzia mstari wa 13, waraka huu wa pili wa Yohana sura ile ya 5. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Maneno haya yanatufundisha ya kwamba sisi ambaye tumemjua yeye Bwana, tunapashwa kuliamini jina lake. Na anasema hapa, nawaandikie ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele. Kwanza kabisa kuna kitu ambacho kinatakiwa kutambulika ndani ya mtu ambaye anamkiri ama amemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anatakiwa atambue ya kwamba kwanza katika kumkiri Kristo ajue ya kwamba amepokea uzima wa milele ndani yake. Na la pili anasema ni nyinyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu, maana ni jina la Yesu Kristo. Kwamba unapoliamini jina lake umepokea uzima wa milele. Kuna mambo mengi yapo katika kuamini. Kuamini tu kwamba yeye ni mwana wa Mungu bado haitoshi. Unatakiwa kuamini na kazi zake. Unatakiwa kuamini na nguvu zake. Unatakiwa kuamini mamlaka yake, kuamini uweza wake, kuamini kuna maanisha the whole him. Unaona? Yaani yeye yote. Kama anavyojulikana Yesu, tumeuona uweza wake, tunausoma katika Biblia hapa duniani na tunauona uweza wake kule mbinguni. Sasa kwa sababu hizo twapashwa kumjua yeye katika uweza huo, sisi ambao tumeliamini jina lake, kwamba tunaamini nini? Kwamba jina lake lina uweza, jina lake lina nguvu, jina lake lina mamlaka. Na sio kwamba lina mamlaka tu, lina uweza kwangu, lina mamlaka kwangu, lina nguvu kwangu, kwa maana linaweza hata kwangu. Hii inatosha kunipa mimi ujasiri. Anasema mstari wa 14, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake. Tuna ujasiri katika kuamini kwetu, ya kwamba inapofika mahali, kitu ambacho nimejifunza, inapofika mahali ukaamini kwa sura hii ambayo tunaojifunza leo, ambayo Roho wa Mungu anatufundisha, inakupa jinsi ya kupata ujasiri. Kuna ujasiri ambao unaupokea, na ujasiri huo ndio utakao kupa wewe ama kuwezesha wewe kupokea sasa kupitia ile nguvu ambayo umeiamini kwake, kupokea kupitia ule uweza ambao ulioamini kwake. Sio kwa kukiri tu na kinywa, hapana, kwa kuamini na unapokea ule ujasiri. Ujasiri unakaa ndani yako, kuamini kuko ndani yako, lakini ndiko kutakakomfanya yeye sasa aweze kufanya, kutenda, kuonekana, kujidhihirisha kwangu. Anasema na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake. Sasa tunaona ujasiri unanipa mimi kwenda kuomba kwake, kuomba lolote ambalo naomba kwake, nikiamini ya kwamba Bwana ananifanyia, Bwana atanifanyia. Ujasiri ndio utakaonipa mimi kufanya hivyo. Bila ujasiri siwezi kuomba katika mapenzi yake, nitaomba katika mapenzi yangu. Kwa sababu gani? Kutokuwa na ujasiri Kunanionyesha kwamba sijaliamini jina lake, na kutokuwa na ujasiri bado kunaonyesha kwamba nina mashaka. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nataka niyafanye, kuna kulazimisha ndani yangu. Ujasiri utanipa mimi kuomba katika mapenzi yake. Kwa nini? Kwa sababu ujasiri unatengeneza moyo wa mtu kurelax kifuani mwake, kutulia kifuani mwake. Na moyo wa mtu unapotulia kifuani kwake Bwana, ndiposa unatoa nafasi ya kumruhusu ayafanye mapenzi yake kwako. Kumbuka kabisa kwamba sisi tumeumbwa si kwa mapenzi yetu, na hatujawekwa hapa duniani kuyafanya mapenzi yetu, bali tumeumbwa kwa mapenzi yake Mungu na tumewekwa hapa duniani kuyatimiza mapenzi yake yeye. Na kwa sababu hiyo basi, yale tunayoyafanya hapa yanapashwa yawe ya kumtukuza yeye. Na kwa sababu hiyo ujasiri sasa ndio utakaotuweka sisi kutulia ndani yake na kumtaka yeye sasa adhihirishe uweza wake kwangu, mapenzi yake kwangu, na mapenzi yangu sasa ndipo yatakapovunjika. Muimba tenzi mmoja akaimba na akasema, mapenzi yangu yavunjike, mapenzi yako yafanyike, ili sura yako Yesu iumbe ndani yangu. Tunatamani kumfanana Yesu, lakini lazima mapenzi yake yafanyike kwetu. Mapenzi yake ndiyo yanayoumba uhalisia wa sura na mfano wake ndani yetu. Mapenzi yetu yanaumba sura yetu, hatufanani naye. Mapenzi yetu saa ingine yanaumba sura ya shetani, kwa sababu yanatoa mlango na nafasi ya shetani kuweza kuingilia kati katika maisha yangu na kuanza kufanya yale ambayo anafanya, kwa sababu ataitumia akili yangu kuniletea mawazo ya kwake, na atakapoleta mawazo ya kwake, kwa sababu mlango uko wazi, kumtegemea Mungu kwa maana ya kuyakaa, yani kuweka moyo wako karelax katika mapenzi yake, kunafunga mlango wa shetani, kwa sababu unakuwa umempa nafasi yeye kuendesha maisha yako, na hataendesha maisha yako si kwa jinsi nyingine, kupitia Roho wake Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu ndo amemwacha kukaa na sisi ili ayaendeshe maisha yetu. Na anayaendesha maisha yetu kwa jinsi gani? Anayaendesha maisha yetu kwa kutuongoza, kutushauri, kutusaidia, kutufundisha, kutuongoza, kutufundisha, kutusaidia, kutushauri na kutufariji pia. Sasa unapoona kwamba ule ujasiri wake unapokuwa ndani yangu, ina maana kwamba faraja yake itakuwa ndani yangu. Hata nitakapopita katika maji mengi, ndani yangu kutatambua kwamba sitagharikika. Na hata kama nitagharikika, ni kwa mapenzi yake. Kwamba utaanza kutembea katika dira na mapenzi yake, na chochote kile ambacho kitatokea kwako utataka kujua mapenzi yake ni nini katika jambo hilo. Sasa mara nyingi tumefikiri kwamba mapenzi yake Mungu ni yale mambo mazuri tu tunayoyaona. Hapana, mapenzi yake Mungu bado yamesimama pia katika mengine. Unaweza ukajikuta unapita katika msuguano fulani, lakini msuguano ule uko katika mapenzi yake Mungu. Ni kwamba anakufundisha, anakupitisha mahali, anakutengeneza. Yamkini kuna mamiba miba yameota ndani yako, mapembe ya kiburi, mambo ambayo shetani ameyapanda ndani yako ambaye yanakuzuilia wewe kwenda. Kwa hiyo inapofika mahali kwamba sasa unataka kutembea katika njia zake ili ujasiri wake uonekane kwako, uyafanye mapenzi yake, hata aanza kufanya chochote kwanza ataanza kukata mapembe, ataanza kukatakata, kuchonga ile miba. Samaki hata tukimnunua dukani, jamani, tukimnunua kwenye bucha, anakatwa yale mapembe yake, hizi nini wings zake zinakatwa kule kule. Kuna mavitu ambayo lazima yatolewe ndio samaki aweze kuliwa. Matumbo lazima yatolewe ndipo samaki yule aweze kuliwa, asafishwe awe msafi. Hizo ni procedures ambazo zinampitia mtu wakati ambapo yuko katika hatua hizi, na process hizo zinamfanya mtu maumivu fulani yatasikika ndani yake. Sasa sio kila maumivu unayoyapata ni shetani, hapana. Kuna wakati mwingine ni Mungu anaondoa vile vya shetani ndani yako ambavyo vimekuwa vimekustak, vimekuzuilia mwendo wako, vimekufanya vikakuondoa katika njia zake Mungu. Na sasa umetaka, sasa unaomba, labda umeingia kwenye maombi, unaomba msaada wake Mungu. Sasa yeye akiangalia anaona kwamba mbona hata nikikwambia njoo huwezi fika hapa, kwa sababu hizo pembe zilizounganishwa hapo kwako ni balaa.
ni kubwa na mlango unaotakiwa kuupita ni mwembamba. Kwa hiyo kitu atakachofanya wewe unaendelea kupiga makelele ukiomba, atakachoweza kufanya ni kwamba ataanzana kwanza kuharibu zile kazi za shetani ndani yako, kutengeneza ile system yako iweze kukaa vizuri. Na hiyo system sasa itakapokaa vizuri ndipo utaanza kuona ule ulaini. Lakini katika hatua zote hizo za msuguano ulikuwa ukipita kwayo, hakuwa shetani. Wakati mwingine ndio shetani anatumwa yeye kuja kuharibu, kufanya kitu kwako kwa sababu uweze kupita. Labda anataka kukufundisha ukomavu. Ziko njia nyingi ambazo Mungu anatembea na kufanya. Anataka kukufundisha ukakamavu. Na hawezi kufundisha ukakamavu nje ya shetani. Lazima shetani asimamishwe mbele yako, ili utakapo yale mapambano ndio yanayokujengea wewe ukakamavu. Tuliona kabisa jinsi ambavyo Daudi ilivyokuwa kwake. Kabla hajasimamishwa katika ufalme, kabla hajapelekwa mbele ya Mfilisti ambaye alikuwa akitesa taifa la Mungu, alipelekwa mbele ya dubu na mbele ya simba kwanza. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo Mungu alimpitisha kule. Sasa sio kwamba wale wanyama walikuja kwa sababu gani, ni kwa sababu ya kipima nguvu kwa Daudi, kutengenezwa, kuwekewa ubondia ndani yake, ili ile kazi iliyokuwa mbele yake aweze kukabiliana nayo. Na ndio maana alipoweza kufika kwa Mfilisti, akamwangalia Mfilisti akasema, yule Mungu yule yule aliyenitoa kwenye mikono ya simba na dubu, aliyenipa kuwashinda, aliyenipa kuwaua, aliyenipa kumrarua simba, huyo huyo ndio atakayeniondoa katika mikono yako, atakumaliza wewe. Kwa hiyo unaona aliingia katika hatua ya pili akiwa amejengewa ujasiri tayari. Sasa angeshindwa, angekimbia kule chini akaachia ile mifugo ya baba yake, angekuwa ufalme utamshinda, lakini aliweza kusimama. Na wewe je, ni mambo mangapi ambayo yameweza kutupitia sisi tukashindwa kusimama? Kitu kidogo kikitokea, huwezi jua hata Mungu anataka kukupandisha. Umeomba. Kuna wakati mwingine unaweza ukaingia kwenye maombi hata ukafunga. Na unaweza ukakubaliana na mimi, wewe ambaye ulishafunga, alafu kisha usiku umemaliza kufunga ukamwona shetani amesimama hapo na sio Mungu uliyemtarajia. Kwamba ulimfunga siku zako ni 10, siku 7, siku 3, whatever. Lakini katika kufunga huko unajua kabisa kwamba sasa jamani nimefunga, na kweli Mungu akakutembelea katika ulimwengu wa roho, katika kifungo cha mfungo wako huo. Akasema na wewe, akakupa promises nzuri, ukaona kabisa unakokwenda kutokea ni pazuri. Lakini unapomaliza tu maombi yako unamkuta shetani kasimama hapo mbele yako na uharibifu. Sasa unasema ni mambo gani haya? Mimi nimeomba, nimetoka kufunga na kuomba, shetani katokea wapi? Na Yesu Kristo alipotoka tu kubatizwa, Roho wa Mungu amesimama juu yake kwenye bega lake, na sauti ikasikika kabisa, huyu ndiye mwanangu mpendwa nipendezwaye naye. Mungu anatoka kusema amependezwa na Yesu, anatoka tu kwenye ubatizo anakutana na shetani. Lakini ilikuwa lazima iwe hivyo ili aweze kufika katika ile hatua ya kuweza sasa kukabiliana na ile nguvu ambayo amekuja kuishindana nayo hapa duniani. Asingeweza kumshinda shetani, kwa sababu kumbuka, Yesu alikuwa amevaa mwili wa mwanadamu, na katika mwili wa mwanadamu kuna jinsi nyingi ambavyo udhaifu unakuwepo. Lakini sasa Mungu anatuchua. Mungu anafanya nini? Anatuchua sisi tulioliamini jina lake, sisi ambaye tuliompokea yeye, sisi ambaye ametupa uzima ndani yetu. Na anapotuona kwamba hatuwezi kufika mahali kwa jinsi tulivyo, kwanza huanza hatua ya kututengeneza katika steji ya kwanza. Anakupa nafasi ya kutengenezwa kwanza, na kutengenezwa si kwa njia nyingine. Sasa wewe unayepiga haleluya haleluya Yesu, sikiliza nikueleze, kuna hatua ambazo lazima tuzipite ili kujenga misuli ya ujasiri ambayo tunao ndani ya Kristo Yesu. Hata inapofika wakati adui amesimama, ujasiri ule tunaoutamka uweze kuwepo na uweze kujidhihirisha kama ilivyokuwa kwa Daudi na kama ilivyokuwa kwa Yesu. Kwa hiyo anasema hapo ndipo sasa tutaweza kuomba sawasawa na mapenzi yake, kwamba tutakuwa na ule ujasiri, naye anatusikia. Na kwa sababu atakuwa anatusikia, mstari wa 15 anasema, na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Kujua kwamba unazo zile haja ambazo ulizomuomba ni pale mahali unapomaliza kuomba. Hata kama shetani utamwona amesimama hapo mbele, wewe unajua kabisa unaenda kutoboza, unaenda kutokea upande wa pili, kwamba Mungu alishasema, Mungu alishakuonyesha, Mungu alishakuthibitishia. Daudi aliposimama mbele ya Mfilisti hakuogopa. Wakampa magwanda kwa sababu waliokuwa wanamuogopa Yesu, wanamuogopa Mfilisti, walijaribu kumshauri Wakati shida zimekujia, wakati Mungu yuko kazini anatengeneza habari zako, washauri wengi watakuja, watasimama mbele yako. Mwingine atakwambia hivi, mwingine atakwambia, mashauri yote hayo ni mazuri, lakini je, wanalijua pito lako? Wale wote waliokuwa, hata Sauli aliyekuwa anampa Daudi magwanda yake avae, hakujua kwamba kuna siku Daudi alishindana na alimuua simba na dubu kule porini. Hakujua hilo. Yeye alimtazama Daudi kwa umbo na kimo chake, akaona huyu mtoto anaweza nini? Kama majeshi hawa watu hapa, mabouncer wamekaa hapa, wanajeshi, tumemshindwa shetani, tumemshindwa huyu Mfilisti, huyu Daudi huyu mdogo hivi anaweza, ngoja nimpe magwanda yangu yatamsaidia. Kwa hiyo watu wengi wanaweza wakasimama kinyume na kile ambacho ulichokisimamia wewe. Nataka kusema na wewe, inapofika wakati wa kuvuka mahali, kwamba ujue ya kwamba Bwana anafanya, ujue kabisa kwamba Bwana amekwisha kutenda. Ujenge ule uhakika ndani yako kwamba Bwana amesha kutenda. Ina maana inakuhitaji wewe. Kila mtu atakaye kushauri atakushauri kwa jinsi ya kibinadamu, kwa maana akili yake ya kibinadamu inakofika. Lakini Roho Mtakatifu atakuvusha katika hatua hiyo na kuingiza katika hatua nyingine. Mimi sijasema usipokee ushauri. Yako mambo ambayo unaweza kupokea ushauri, lakini kama unataka kufika mahali, msikilize Roho wa Mungu anasema nini kwako. Usitazame unayoyaona kwa macho ya damu na nyama. Mwingine anaweza akakushauri akakwambia kama ni Mungu kweli, mbona hayo yanakutokea? Walimshauri hivyo, hata mke wake Ayubu alimshauri Ayubu hivyo. Wale ndugu zake, marafiki zake wakajigaragara chini tena wakajionyesha kwamba kweli wanamjali Ayubu, lakini wote walikuwa wako nje ya mapenzi ya Mungu. Hakuna aliyejua kwamba ni kitu gani kinaendelea kwa Ayubu kipindi hicho. Mungu alikuwa anatafuta kujivunia Ayubu, na inawezekana wewe pia kuna wakati Mungu anataka kujivunia wewe. Yamkini umeonekana mbele zake kwamba unaweza kumthibitisha Mungu mbele ya shetani, na wakati Mungu anataka kujichukulia sifa kwako wewe, kama vile Ahasuero alivyotaka kujichukulia sifa kwa mke wake Vashti. Alafu wewe unajifanya kama vile oh. Vashti aliondolewa umalikia wake. Sikiliza nikueleze, inapofika mahali unataka kufika mahali na Mungu, inakutaka wewe mwenyewe kichwa chako wewe ukilaze kifuani pake. Roho masikio yako yawe yanalenga na kusikiliza heartbeat ya Yesu Kristo inako nini. Unapolaza kichwa chako katika kifua chake Kristo Yesu, masikio yako yatakuwa yameegemea katika kifua chake. Utaujua moyo wake Mungu, utajua mawazo ya Mungu juu ya maisha yako, maana sikio lako litakuwa linasikia mapigo ya moyo wake. Mwanadamu hawezi kusikia mapigo ya moyo wake Mungu. Mwanadamu hawezi kuelewa mapigo ya Mungu ya moyo wake, lakini ukilaza kichwa chako kifuani kwa Yesu, masikio yako, lisikio lako moja, tena sio yote mawili, moja lilaze lielekee katika kifua chake, kwenye moyo wake, utaujua moyo wa Mungu kwako. Ndiposa utakapokuwa unapita katika yale magumu ambayo yamekukusudia wewe kuvuka na kuingia katika yale mema, utaendelea kulala katika kifua chake. Hata mtu akija akakusikizisha katika sikio lingine huku, wewe upepo ukavuma kutoka kaskazi, upepo ukivuma kutoka kusi, upepo ukivuma kutoka mashariki, upepo ukivuma kutoka magharibi, upepo ukivuma kutoka kusini, wote ukaingia katika sikio lililobaki hewani, hautasikia kitu kwa sababu unasikia heartbeat ya Kristo Yesu. Leo nataka nikurejeshe hapo. Laza kichwa chako kifuani mwake Yesu, ukaujue moyo wake Yesu. Ukiujua moyo wake Yesu, utasimama katika ujasiri. Tunayumba leo kwa sababu hatujui moyo wa Yesu kwetu. Tumepoteza tumaini kwa sababu hatujui moyo wa Yesu kwetu. Nataka kujenga tumaini lipya kwako, tumaini jipya, jipya, jipya. Laza kichwa chako kifuani mwake Yesu ili ukaujue moyo wa Yesu juu ya maisha yako. Hii ndio tafakari yetu ya leo. Roho wa Mungu ametaka kuinua tena nafsi zetu zilizokuwa zimeinama. Daudi alifarijiwa na magwanda, lakini akasema siyawezi. Alilaza kichwa chake kwenye kifua chake Bwana. Bwana akamwambia, chukua mawe matano tu. Chukua mawe matano tu, huduma zote tano zivae, nenda nazo kwa mimi najua tundu liliko, mimi najua palipo na dosari, mimi ndio ninayejua, mimi naona pale usipoona wewe. Nenda na jiwe tu, jiwe moja litammaliza Mfilisti. Daudi akatii, na alipofika mahali pale alirusha ile kombeo, ile panda, mimi naita panda. Alirusha ile panda yake lililo na jiwe. Lile jiwe lilishikwa na Roho Mtakatifu. Sikiliza nikueleze, Roho Mtakatifu yuko hapo tu.
Hapo tu, hapo tu, kwa ajili ya kuchukua lile jiwe na kulipeleka pale palipo na tundu ya Mfilisti, pale mahali watu walipokuumiza, pale mahali ambapo watu walikuharibu, pale mahali ambapo watu walikutakia mabaya, pale mahali ambapo watu waliomba vibaya kwa ajili yako. Analijua lile tundu, we hulioni, hujui. Walikokufanyia ubaya we huoni. Kama walikuendea kwa mganga we huoni, hujui. Kama walikusema we hujui, walikung'onga hujui, wala hutaona kamwe. Lakini kwa jicho lake Roho Mtakatifu atakuonyesha. Atakuonyesha. Wewe chukua kombeo lako, chukua panda yako, chukua jiwe lako moja, lirushe pale, atalishika yeye, atalipeleka, litamwangamiza adui yako. Jiwe lilienda likalenga mahali kulikuwa na tundu ambaye hata Mfilisti mwenyewe hakujua. Hata wale majemedali waliokuwa wanamkagua na kumvalisha. Unaweza ukajikinga na kila kitu hapa duniani, lakini nasema Roho Mtakatifu anayajua yale mapengo yaliyoko ambaye wewe huyajui. Weka mabodyguard. Mimi nashindwa kuelewa watu na mabodyguard wengi, weka sawa, mimi sijasema usiweke, weka, lakini hawataweza. Kuna kitu hawataweza kuchua, kuna mahali hawataweza kufika, lakini Roho wa Mungu anaweza kufika. Nachotaka kusema ni kwamba sisemi usiwe na mabodyguard wako, kuwa nao. Nataka kusema kwamba laza kichwa chako kifuani mwa Yesu, kwenye heartbeat yake. Roho Mtakatifu atakuwa connector ya kile kilichoko ndani ya heartbeat ya Mungu na kile ambacho wewe unakihitaji. Atakuwa hapo katikati kuyatengeneza, na alikuwa katikati kutengeneza. Aliona tundu la Mfilisti na alikuwa pale kwenye panda inaporushwa. Kwa hiyo kazi alifanya ni kuchukua tu lile jiwe na kulipeleka pale ting kwenye lile tundu ambalo wale majemedari hawakuwa wameliona, hawakuwa wamejua kwamba kuna tundu mahali, lakini Roho wa Mungu aliliona na Mfilisti akaangamizwa. Mfilisti wako ni nani? Mfilisti wako ni nani? Mfilisti wako ni nani? Awe nani? Roho wa Mungu hajali. Anachojali kwako wewe uliyeamini jina lake, wewe uliyeamini kwamba anaweza. Sasa unapoomba, anasema mstari wa 15, na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizoziomba. Tumaini lako, uhakika wako uweke kwake, ndipo utajua na kuwa na uhakika na kile ambacho umeomba kwamba atafanya. Anaweza asikifanye leo, akakifanya baadaye. Kama nilivyokueleza, yamkini viko vizuiavyo ambavyo vile ambavyo ulivyoomba wewe huwezi kuvipokea. Mruhusu akate mapembe yako, mruhusu afanye yale anayotaka kufanya kwako, ndipo utakapopokea, utapokea kilicho clear and pure ambacho kitamtukuza yeye siku zote na utaweza kukihendo. Ubarikiwe katika siku ya leo. Roho wa Mungu ametupa tafakari hii nzuri, na wacha tuombe ili Bwana atujalie neema. Ni mara nyingi tumeshindwa, ni mara nyingi hatukujitambua, lakini wacha tumwambie Bwana, umetupa neno la kujitambua nasi tuko tayari. Bwana Yesu, tuko mbele zako, tusamee na ukaturehemu. Tuliishi katika mashaka, wasiwasi na kutokuamini. Tunatubu dhambi hiyo leo, tunaomba ukatusamee. Tunaanza upya nawe Bwana, ukatuingize katika tumaini lako, tunapochukua maamuzi ya kuchukua vichwa vyetu na kulaza katika kifua chako, mahali ambapo Bwana penye heartbeat yako sisi tutaisikia. Roho Mtakatifu, simama kama connector, ukaconnect moyo wangu na moyo wa Bwana, ili sikio langu likapate kusikia na moyo wangu ukatende kazi. Tuko mbele zako, twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Asante Bwana Yesu kwa neno lako, asante kwa kutubadilisha, asante kwa kutukubalia kwa utukufu wako Baba. Tunaanza upya nawe na saa hii na wakati huu tena twaibariki siku yetu ya leo ambayo Bwana umetupa. Wacha ikawe katika mapenzi yako, yale uliyokusudia kwa ajili yetu na yakafanyike. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mungu.